Naitwa Bwana Hasani Amini, ni mwenyekiti wa maafa katika kundi hili Umoja wa Makondakta na Wasaidizi wake mkoa wa Mwanza. Jambo sisi tumeamua kufanya zoezi hili la usafi katika uwanja wa CCM Kirumba, wilaya hii ya Ilemela, kwa sababu kesho Mungu akitusaidia tukaamka uhai na salama, kuna jambo kubwa linalofanyika katika uwanja huu, jambo ambalo halmashauri yetu ya jiji la Mwanza imelibeba kwa mikono yote miwili. Sisi kama umoja wa makondakta na wasaidizi tukiongozwa na mwenyekiti wetu Bwana Mlimi Juma, tulikaa chini tukaona tufanye nini katika issue ya kuiandaa Pamba Day, lakini na vile vile kushirikiana na jamii tuweze kufanya. Sisi tukaamua tuweze kufanya katika siku hii ya leo. Tumefanya nini? Tumefanya usafi katika uwanja wetu wa CCM Kirumba kama mlivyoona ndugu waandishi wa habari, kuanzia saa 12:30 asubuhi mpaka tunapoenda kuhitimisha muda huu. Tumefanya zoezi hili kuweka mazingira haya yawe masafi, sio kwamba sio masafi, lakini tumefanya kuboresha mazingira ya masafi. Watu wote watakayefika kesho kutoka mikoa mbalimbali kanda hii ya Ziwa, maanake tukio la kesho ni tukio kubwa sana katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini na wilaya zote hizi mbili, Nyamagana na Ilemela. Lakini nimeona mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa wa Mwanza ameweza kufanya jambo kubwa sana katika kuiadhimisha siku hii kubwa, lakini amefanya kazi kubwa kuipandisha Pamba yetu jiji. Kwa kweli mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Mtanda, sisi tunamshukuru kama vijana wa umoja wa makondakta na wasaidizi wake mkoa wa Mwanza kwa kazi kubwa aliyoifanya. Lakini kama vijana wa umoja wa makondakta na wasaidizi, hatuwezi kukaa nyuma tukaona viongozi wetu wa mkoa wanapambana ili kusudi mpira wa mkoa huu wa Mwanza uweze kupanda na uweze kuendelea. Kwa kweli sisi tumeona hapana, lazima na sisi tufanye usafi, lakini Mungu akitujalia kesho sisi wote tutakuwa katika uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya kushabikia Pamba, kwa ajili ya kuishangilia Pamba. Na Pamba tunasema kama Mungu atatupa uhai na salama, Pamba itapokuwa na sisi tupo kama vijana wa umoja wa makondakta na wasaidizi wake.
Sisi tuna utaratibu tunao toka zamani. Kila mwisho wa mwezi tuna utaratibu wa kufanya usafi na ni kanuni yetu. Lakini leo tumeangalia, ndio maana sio leo sio mwisho wa mwezi. Ni mwanzo kabisa wa mwezi, lakini tumefanya hii kwa sababu ya hili tukio ambayo liliopo kwa juu ya mapokezi ya Pamba Day. Ndio maana kila stendi sisi tuna utaratibu ambao nimeweka, kuna mwenyekiti, katibu na mhasibu na kamati ya ulinzi pia na mwenyekiti wa usafi kwenye mazingira haya. Na tunazingatia sana usafi kwa sababu ya mazingira ambayo tuliokuwepo.
Kwa majina ninaitwa Dr. Flora Lauwo. Siku ya leo nimefurahi kualikwa au kuwa moja kati ya watu ambao wamefanya usafi. Nimefurahi UVDS wamenialika na wameniomba leo kuungana nao kwa ajili ya kufanya usafi jiji la Mwanza, hususan eneo hili la CCM Kirumba ambapo tunajua hivi karibuni tutakuwa na ugeni mkubwa wa naibu waziri mkuu ambaye atakuja hapa kwa ajili ya kuzindua timu ya Pamba. Na kwa hiyo ninawashukuru sana. Huu mmoja tunaweza tukaona wanafanya kitu kidogo, lakini wanafanya kitu kikubwa sana. Na hii ni moja kati ya kazi ambazo Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, amekuwa akihimiza vijana kujitolea kufanya kazi za mikono. Lakini pia kilichofanyika kwenye kuzunguka huu uwanja wa CCM Kirumba leo, naomba iwe fundisho. Hiki ni kikundi cha madereva, makondakta na wasaidizi wake ambao wamekuwa wakijitolea kufanya usafi sehemu mbalimbali, lakini kuna vikundi vingi ambavyo hawawezi kufanya kama hawa ambavyo wamefanya. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawapongeza, na sisi wadau ambao tuna uwezo wa kufanya chochote tutaendelea kuwaunga mkono.
Robert Makale, mimi ni mdau na mlezi wa kundi hili la mnaloliona hapa nyuma yangu. Katika mpango kazi wetu ni utaratibu, kila baada ya miezi miwili mitatu lazima tufanye jambo moja ambalo ni lesson, fundisho kwa jamii zetu za Kitanzania. Huwa tunafanya usafi maeneo mbalimbali na kwenye mataasisi mbalimbali tunakwenda kuchangia kutoa huduma mbalimbali. Lakini leo hii siku ya Ijumaa tumeona kwamba tuna kazi kubwa ya kuja kufanya usafi katika maeneo yanayozunguka uwanja wetu wa CCM Kirumba kwa scenario mbili. Kwanza ni kudumisha swala la usafi kama tamaduni zetu zilivyo. Sisi hatusubiri kuona mlipuko ya magonjwa, no. Sisi tunahakikisha tunaielimisha jamii kuhusu swala zima la usafi, kama vile serikali yetu inavyosisitiza na tunaipa sapoti serikali yetu. Mheshimiwa Rais amekuwa akitamka sana swala la kutunza mazingira. Kwa hiyo sisi tunampa big up. Jamani, tuna kauli yetu tunasema mama atimize. Hiyo ndio kauli yetu sisi.
UVDS. Kwa hiyo na sisi tunaunga mkono. Lakini vile vile siku ya kesho ni siku muhimu sana kwa mkoa wetu wa Mwanza. Ni siku ya uzinduzi wa timu yetu ya mpira ya Pamba Day. Tunaita Pamba Day. Timu yetu inaitwa Pamba Jiji. Tumeona tuje hapa. Ni mojawapo ya maadhimisho ya uzinduzi wa timu yetu ya Pamba Jiji.